Wagombea huru katika eneo bunge la Kasipul wanaitaka serikali na tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kuhakikisha uchaguzi wa Novemba 27 utakuwa huru, wa amani na wa haki. Akizungumza katika kampeni zilizofanyika Kodera, wadi ya West Kasipul, mgombea huru Philip Aroko anaitaka serikali kuingilia kati, akidai kuwa wamepokea taarifa kwamba baadhi ya wapinzani wanapanga kuwatisha wapiga kura katika vituo vya kupigia kura. Ameonya kuwa vitendo hivyo havitastahimiliwa na kusisitiza kuwa kila mpiga kura anapaswa kutumia haki yake ya kidemokrasia bila uoga. Kwa mujibu wa Lind Aoko, mgombea pekee mwanamke katika kinyang'anyiro hicho, amani imekosekana kwa muda mrefu katika siasa za Kasipul. Anawataka wagombea na wafuasi wao kudumisha umoja na kuruhusu wakazi kupiga kura bila vurugu.
So I just pray that we maintain it peaceful. And we are also asking the government that for them to restore the dignity of Kasipul, we must have a fair election where there's no intimidation. That when it comes to protecting our people to do the right thing, we are not going to joke. We are going to support the government to ensure that peace prevails, yeah, during this election.
Because we've reached a point where politics has even divided brothers from the same mother here in Kasipul. So peace is one of my main agenda because even if I have very good manifestos and there's no peace, implementing them will be just like a dream. So peace is one of the top most priority for me.
Katika kaunti